Hatua ya tatu ni kutolewa magamba. Mtume Paulo alipoitwa na Mungu katika sura ya 9 ya kitabu cha Matendo, cha kwanza kilichotokea, Biblia inasema alitolewa magamba katika macho. Katika macho ya Paulo, kinachoongelewa hapa unaposikia Mtume Paulo aliondolewa magamba, aliondolewa mtazamo. Paulo ni mtu ambaye amejifunza Torati kwa miaka 40 chini ya mtu anaitwa Gamalieli, mtu anayeheshimika sana, a teacher of Torah, ambaye kihistoria watu wanaamini ni profesa wa miaka hiyo. He was a professor of the Torah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa ni mkufunzi wa Torati hata Mtume Paulo. Na Paulo alipokuwa akilitesa kanisa alikuwa anajua anamtumikia Mungu. Hivyo kutolewa kwake magamba kulikuwa ni kutolewa mtazamo wa kumwangalia Mungu kwa njia ya Torati, kwa njia ya sheria ambayo mwanadamu haiwezi. Na ukifuatilia utakuja kugundua Paulo ndio mtumishi aliyefundisha neema kuliko watumishi wote. Na alipokuwa akifundisha alikuwa ana demonstrate nguvu za Mungu kwa neema. Watakatifu, Mungu akikuita, akishakutenga, akakufanya usieleweke, anapokaa na wewe sirini atakuondolea magamba. Kuna watu wameokoka lakini kuna magamba bado yapo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna gamba linaitwa pride. Bwana Yesu asifiwe.